Awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya wa kila namna. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Wapendwa, kama nilivyosema mwanzoni mwa adhimisho hili la misa, ujumbe wa leo ni kwamba ufalme wa Mungu una thamani kubwa kwetu. Tuuze vyote tuupate. Somo la kwanza linaeleza jinsi Mfalme Sulemani alivyochagua kumwomba Mungu moyo wa busara na hekima ili aweze kuwaongoza watu aliokabidhiwa kama mfalme wao vizuri. Kati ya chaguzi nyingi ambazo angeweza kufanya, Sulemani anaona kuwa moyo wa busara, moyo wa adili, moyo wa hekima ndiyo kitu cha thamani zaidi kwake kuliko vingine vyote. Katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kuelezea ufalme wa Mungu kwa kutumia mifano mitatu, na leo anakamilisha mifano saba aliyoitumia kuelezea kuhusu ufalme wa mbinguni. Takumbuka katika Dominika ya 15 Bwana wetu Yesu Kristo alielezea ufalme wa mbinguni kutumia mfano mmoja Kustahimili kwa sababu mizizi haikuweza kwenda mbali, zikanyauka. Kulikuwa na mbegu zilizoota zikasombwa na miiba, na kulikuwa na mbegu zilizoota katika udongo mzuri zikazaa sana. Hizi udongo za aina nne zinawakilisha mioyo yetu. Tunasikia Injili, lakini je, inakaa katika mioyo yetu? Moyo wangu ni udongo wa aina gani? Ni udongo wa barabarani. Nikisikia Injili nafurahia, hata wakati mwingine napiga makofi, lakini mara moja inayeyuka katika moyo wangu. Nikitoka siwezi hata kukumbuka masomo yalikuwa yanaongea kuhusu nini, ndiyo nimesahau. Nikitoka nimetoka. Je, nikisikia neno la Mungu ninatekeleza au ndio ninajidai kujipangia ratiba za ubize? Simpi Mungu nafasi yake, yaani nasombwa na miba, mambo ya kidunia, niko bize kutafuta mambo ambayo tunayaacha hapa duniani, mambo ambayo hayadumu, mambo ambayo ni kinyume na kumtafuta Mungu ambaye anapaswa kuwa namba moja katika maisha yetu. Au moyo wangu ni udongo mzuri, ninaposikia neno la Mungu nalifanyia kazi na linazaa katika maisha yangu. Kwa hivyo tuliachiwa maswali haya. Kuzaa, kufanikiwa itategemea moyo wangu unalipokeaje neno la Mungu, unapokeaje ufalme wa Mungu ulioanzishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, unaojificha katika mioyo yetu na ambao utafikia utimilifu wake tutakapokwenda kwenye hukumu. Katika Dominika iliyopita ya 16, Bwana wetu Yesu Kristo alifananisha ufalme wa Mungu na mifano mitatu. Mfano wa kwanza ni ngano na magugu. Mfano wa pili ni punje ya haradali iliyooteshwa ikakua ikawa mti mkubwa, na hata ndege wa angani wakapata hapo kupumzika, wakapata hapo kuishi, kujenga viota vyao, kukaa hapo. Lakini aliufananisha ufalme wa mbinguni pia na chachu ambayo mwanamke aliificha katika pishi tatu za unga, na ule unga ukawa mchachu wote. Leo hii anaendelea kufananisha ufalme wa Mungu kwa mifano mitatu. Mfano wa hazina iliyositirika katika shamba ambayo mtu aliiona akaenda akauza yote akanunua shamba lile ili aipate hazina ile. Mfano wa lulu yenye thamani kubwa ambayo mfanyabiashara aliuza yote ili aweze kuinunua. Mfano wa juya au nyavu ambayo ilitupwa baharini ikashika ikakamata viumbe vya kila aina, vizuri na vibaya, na baadaye wavuvi wakachambua kutoa viumbe wabaya na wazuri wakawatunza. Katika somo la pili, Mtume Paulo anaeleza jinsi Mungu anavyoratibisha yote katika maisha yetu, hasa kutusaidia kufanya maamuzi sahihi ya kuchagua lile lililo la muhimu na jema zaidi miongoni mwa fursa nyingi ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu. Katika Dominika ya leo tuna mafundisho yafuatayo. La kwanza, tuuze vyote kupata ufalme wa Mungu. Katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo ametoa mfano wa mtu aliyeona hazina katika shamba na akakimbia kwa furaha akauza vyote alivyonavyo ili kuipata hazina ile. Katika maisha yetu tunaalikwa kuuza vyote tulivyo navyo ili kuupata ufalme wa Mungu, kwani hivi tulivyo navyo vinapita, havina thamani kama ufalme wa Mungu, kama Mungu katika maisha yetu. Katika maisha yetu tunaalikwa kuuza vilema vya dhambi vinavyotuzuia tusiishi kulingana na utaratibu wa ufalme wa Mungu, vinavyotuzuia tusiishi kulingana na tunu za Mungu, kulingana na Mungu anavyotaka sisi tuishi. Tunaalikwa kuuza, maana yake kuondoa majivuno, ubahili au uchoyo, uchafu, wivu, ulafi, hasira na uvivu wa kiroho na kimwili. Uvivu wa kutokufanya kazi, uvivu wa kutokusali. Katika jumuiya zetu nyingi kuna watu hawaendi kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu hawaendi kusali, wanasema tuko bize, na wengine ukiwabana sana wanasema nilikuwa naumwa, wanajisingizia ugonjwa, wengine wanajisingizia tuko bize, tuko bize. Ubize ambao unatutoa mbali na Mwenyezi Mungu, unatusukuma tumkimbie Mwenyezi Mungu, unatusukuma kuyahangaikia ya dunia, kutomtafuta Mwenyezi Mungu, kutokutana na wenzetu tuweze kusali pamoja, unatupeleka pabaya. Miongoni mwetu tunaelewa kuna wale ambao kwa sababu ya kazi zao, labda ni walinzi, wanaingia kazini saa 12 asubuhi, hawawezi kushiriki kwenye jumuiya kusali. Basi lakini sasa, kwani wote hawa ambao hatusali jumuiya ni walinzi? Tumsifu Yesu Kristo. Tunajipangia ratiba ambazo zinaathiri ratiba ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuuze hiyo tabia ya kukimbia kusali na wenzetu, na wengine hata Jumapili hawasali. Na sehemu nyingine wazazi wanawaacha watoto walale siku ya Jumapili wasije kanisani, wakidai mtoto wangu ameenda shule wiki nzima amechoka. Wapo wazazi wa aina hii. Tunajenga bomu la baadaye.
Tumeshasikia watoto wanaoua wazazi wao wenyewe. Inaanza namna hiyo, kumnyima mtoto fursa ya kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu kutatumaliza wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kutatumaliza wenyewe. Kwa hivyo tunaitwa kuuza yote, yaani maana yake kutenga muda, kuhakikisha katika ratiba zetu Mungu anapata nafasi yake, Mungu anaheshimishwa, Mungu anapata wadhifa wake, Mungu anapata heshima yake katika maisha yetu. Tusijidanganye, yote tunayohangaikia tutayaacha. Pengine tutaacha mali nyingi na watoto watauana kwa sababu ya hizo mali tulizohangaikia, kwa sababu tulishindwa kumpa Mungu heshima yake, kumpa Mungu nafasi yake katika maisha yetu, tukakimbilia mambo ya dunia sana. Ni vizuri kuhangaika, lakini mahangaiko yetu yasimnyime Mungu nafasi yake katika maisha yetu, yasimnyime Mungu nafasi yake, heshima yake katika ratiba zetu, katika maisha yetu, katika mioyo yetu. Tukiona Mungu hana nafasi katika maisha yetu, basi tunaelekea pabaya, tunaelekea pabaya. Kwa hivyo tunaitwa kuuza ulegevu. Kama mimi najua misa ya pili inaanza saa 2, nakuja saa 2:30, lakini kwenye vikoba na wai. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye mambo ya fedha na wai, kwenye duka langu na wai, na wai, naenda kufungua ili nipate pesa, lakini kanisani basi nakuja saa 2:30. Sasa hayo mambo hayo, badala ni wai nisali zile sala za mwanzo, nijiweke tayari, nitafakari kidogo, nijiweke tayari misa inapoanza, moyo wangu uwe kwenye nafasi ya neema, kwenye nafasi ya kushiriki misa vizuri. Basi mimi ya kiroho nachelewa, ya kimwili na wahi. Basi hiyo sio njia sahihi. Naitwa leo kumtafuta Mwenyezi Mungu, kumpa Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Sisi ni viumbe tu, tusiweke matumaini yetu kwa viumbe, tusiweke matumaini yetu kwa viumbe tukamwacha aliyeumba, tukamsahau muumbaji wa vyote. Jambo la pili tunalojifunza ni umuhimu wa kuitafuta hekima katika maisha yetu. Katika somo la kwanza tumemsikia Mfalme Sulemani akiacha yote ambayo alipewa achague na kuchagua moyo wa hekima, kuchagua moyo wa busara, kuchagua moyo wa akili, na Mungu akampatia. Je, mimi na wewe tungeambiwa tuchague ni nini Mungu anapenda akutendee sasa hivi, tungechagua hekima? Tungechagua nini? Kwa hivyo katika Dominika ya leo tunaitwa kutambua umuhimu wa hekima katika maisha yetu. Hekima ni moja ya mapaji ya Roho Mtakatifu. Hekima inatuwezesha kuchagua mema, kuchambua kati ya mema na mabaya na kufuata mema. Tunapochagua hekima, tunamchagua Mungu mwenyewe. Mungu ndiye hekima yenyewe. Kumbe kuchagua hekima ni kumchagua Mungu, ni kuchagua kuukimbilia ufalme wake. Je, tunaongozwa na hekima katika maisha yetu? Matendo tunayoyatenda, maneno tunayozungumza yana hekima? Kuna Migogoro mingi inasababishwa na maneno yasiyo na hekima, inasababishwa na uchochezi, inasababishwa na maneno na umbea, inasababishwa na mambo ambayo watu huyasema pasipo kupima. Je, mimi nikiongea ninaongea ninafikiri kabla ya kuongea au ninaongea baadaye ndio nafikiri? Kwa hivyo katika Dominika hii tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie hekima katika maisha yetu kama alivyomjalia Mfalme Sulemani. Jambo la tatu, katika yote ni Mungu ndiye anawezesha. Katika somo la pili, Mtume Paulo anaelezea uwezo wa Mungu anayefanya kazi njema na watu wake. Katika kila jambo tunalolifanya, hasa mambo mema, ni Mungu ndiye anatuwezesha. Mafanikio yote tuliyonayo, tusimsahau Mungu, kwani Mungu ndiye anatuwezesha. Daima mioyo yetu ijawe na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Daima mioyo yetu ijawe na heshima kwa Mwenyezi Mungu, kwani mafanikio yote, vile vyote tulivyo navyo na yale yote tuliyonayo na sisi wenyewe jinsi tulivyo, basi ni Mungu amewezesha. Jambo la mwisho tunalojifunza ni kwamba katika vita dhidi ya wema na ubaya, wema utashinda tu. Katika vita dhidi ya wema na ubaya, wema utashinda tu. Tumemsikia Bwana wetu Yesu Kristo katika somo la Injili akielezea juu ya mfano wa juya au nyafu ambayo ilitupwa baharini na ikanasa viumbe wa kila aina, wema na wabaya. Mfano huu unaakisi uwepo wa mvutano kati ya wema na ubaya katika maisha yetu, katika dunia yetu, katika jamii yetu. Siku zote wema umekuwa ukivutana na ubaya. Hata katika mfano wa magugu na ngano, Yesu alisema mwenye shamba aliotesha magugu, mwovu akaja usiku kuotesha. Mwenye shamba aliotesha ngano, mwovu akaotesha magugu usiku. Mfano huo pia unaakisi uwepo wa mvutano kati ya wema na ubaya katika maisha yetu. Kwa hivyo tumezungukwa na wema na ubaya siku zote. Katika maisha yetu tunaathiriwa na wema na ubaya. Tukitafakari vizuri, kila siku tunakutana na wema na ubaya. Maisha yetu yana mchanganyiko huo, na ndiyo maana tunalalamika, tunalia, wakati mwingine tunasikitika, wakati mwingine tunafurahi, wakati mwingine tunajisikia vizuri kwa sababu ya mchanganyiko huo. Wito wa masomo ya leo, tusichoke kutenda mema. Katika vita hiyo tuchague upande wa mema, tuchague upande wa kutenda mema. Tusichoke kutenda mema, tusikate tamaa kutenda mema. Kuna watu wengine wanasema mimi sitatenda mema kwa sababu mimi sasa kuna watu wanatenda maovu, wanatenda kinyume na amri za Mungu, wanatenda kinyume na Mungu anavyotaka na wanafanikiwa kuliko mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa leo tunaambiwa tutoke huko. Mtu mwovu akifanikiwa Usimwonee wivu mtu mwovu. Tamani kutenda mema, tamani kumwonea wivu mtu anayetenda mema, ili na wewe utende mema zaidi. Usimwonee wivu mtu mwovu, kwa sababu na wewe utakuwa mwovu zaidi. Kwa hivyo tunaalikwa tusikatishe tamaa, tusichoke kutenda mema. Kuna wengine tunasema tulisaidia ndugu zetu, tulisaidia jamaa zetu, tulisaidia majirani, lakini hawajatushukuru, lakini wamekuja kututendea mabaya, lakini hawajaonyesha shukrani, hawajaonyesha kujali tulichowatendea. Kwa hivyo sitatenda mema tena. Hapana, tuendelee kutenda mema, tuendelee kutenda mazuri, kwani mwisho wa yote wema utashinda, wema utadumu milele, mabaya hayatadumu milele, mabaya hayatashinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri.